Sijui kwa naweza jitambulisha kidogo ili wakufahamu.
Mi jina langu Furaha
Ehe,
kutoka Afrika Kongo.
kutoka Afrika Kongo, na unaishi wapi?
Naishi hapa mu Denmark Kolding, niko miaka 8 hapa.
Aha. Uko miaka 8 Denmark.
Ndio.
Ah, nini ndio nilikuwa natafuta sasa. Hapa Denmark ulikujaje, wakati gani? Una watoto, una familia? Tunataka kujua.
Ndio, nilifika hapa mu 2015, ilikuwa le 27 Novembre.
Mm. Mhm. Mpaka tarehe unakumbuka.
Le 25 Novembre.
Aha. Yeah, jambo mama Furaha.
Jambo sana Pastor Elia.
Habari ya siku mingi. Jambo Sheri Miriamu.
Nzuri.
Eh, habari ya siku mingi.
Mzuri.
Ya, mzuri. Ah, labda kwa watazamaji wangu ambao hawakujui wangetaka kujua wewe ni nani, unaishi wapi, umetoka wapi? Yeah.
Mi njo Furaha Kiweriha, natokea Kongo Goma.
Mhm. Mhm. Na unaishi wapi?
Naishi mu Denmark Kolding.
Ah, unaishi Kolding, Denmark.
Ndio.
Ah, ulikuja Denmark wakati gani? Na ulikujaje?
Nilifika hapa mu 2015 le 27
Ulifika hapa 2015 le 27.
Novembre.
Ah, maana unaeneza miaka 8 hapa.
Miaka 8 ndio.
Ah, umekaa.
Ndio tunakawia.
Nini unapenda sana? Nini ilikuleta, ulikujaje Denmark na maisha yako yakoje hapa Denmark?
Ilinileta Denmark si ni vita tu ya kwetu.
Ah, okay.
Ndio.
Vita ya kwetu ndio ilikuleta Denmark.
Ndio.
Labda nikae hapa hivi. Yeah. Mm. Ah, okay. Sasa maisha yako ulipofika hapa Denmark ulipaonaje?
Ilikuwa vigumu kuzoea kwanza, ilikuwa vigumu sana.
Ni changamoto gani, magumu gani ulipata kuzoea?
Bo kusipopata watu ya kwetu, nilijikuta niko mi peke hapa.
Ah, kusema watu kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka Afrika ya okay.
Vya vile. Ikisha na klima yenyewe.
Ah, mnaongea kilima, kila mwaliko anaongelesha kwa ananiambia kilima. Kwani kilima iko na shida gani?
Klima ilinisumbua sana mpaka nilizania hatuko kudunia, nikazania tuko kuzimu hapo.
Eh. Kwa nini?
Nilielewa gisi tuko kudunia kumwisho. Lakini kwanza na iko sawa lituleta kuzimu. Juu ndio tu kwanza kuona klima vile.
Kilima maana yake ni unamaanisha hii baridi ya hapa.
Baridi, ma snow, njo neige, ndio.
Aha. Aha, maneje. Ah, okay. Ya mtu akitoka kule Afrika kwenye kuna joto na
Na ndio natulikia mwile wakati sasa baridi.
ya Denmark wanaletaga watu wakati ya baridi mwezi wa 11, 12, wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa hapa changamoto hiyo kwanza ilikuwa ni ya baridi. Changamoto ingine gani yenyewe ulipata kufika hapa Denmark?
Upweke.
Upweke, kutokupata watu ambao unazoea
Ndio. Una kwetu tunakwaka ba make tunakwaka tu ba kila mtu tu unakuta tu mtu anafikia kwako haya siku ya vile.
na anakutembelea, unatembelea jirani, ukifika kwa barabara watu wanaongea, wengine wanagombana, hapa hakuna.
Hapa sasa nikajikuta kila mtu kivyake.
Wow, ukajipata kila mtu kivyake.
Ndio.
Yeah, okay. Na lugha wewe ilikutatiza pia, nasikia lugha huwa inatatiza watu sana hapa.
Lugha ilinitatiza sana tena sana.
Okay.
Ilinitatiza sana juu cha kwanza hapa waongee Francais.
Hawaongee Kifaransa, hawaongee Kiingereza, ni Kidanwa.
Bo nilikuwa jikuta ni Kiingereza ni Kidanwa tu. Sasa pale unajikuta uko bubu, nilibakia bubu miaka mingapi?
Sasa ulikuwaga una sababu ukienda kwa soko inafaa uongee lugha, ukienda kwa masomo, ukienda kwa mganga, ulikuwaga unajisaidiaje sasa?
Pale sasa kwenda kusoko ni kuyua tu, mimi nasoma, mimi nayo wanaandika pesa ngapi, mimi nauza tu bila kuongea.
Mm. Mhm. Ehe.
Aki kwa mganga ndio.
Unaona tu wanaandika ehe ehe.
Aki kwa mganga koyo wa kwanza dawa wananipa interprete.
Mm. Ah, okay. Oh, mkalimani mwana kusaidia akiongea na okay.
Ndio. Ndio.
Ah, sawa kabisa. Sasa kando ya lugha, upweke na klima, hizo vitu sasa lugha umeanza kusikia sasa, na hiyo upweke pia umeanza kuzoea kama ndio maisha ya hapa, lugha nani, so nini kenye unafurahia kuishi ndani ya nchi hii?
Ndio. Ndio, ndio. Mimi nafurahi mwa Denmark.
Eh, Mbona unanishangaza, unazaliwa watu ni mko Ulaya mnafurahi. Mbona kasa mbona unaonekana sasa vile hauna furaha sana lakini
Kweli ndio Mdanmark. Kuko lakini kuko cha mimi nafurahi mwa Denmark.
Ni nini?
Denmark mimi napafurahia juu ya masomo ya watoto.
Masomo ya watoto,
Denmark mimi napafurahia juu ya kutunziwa ile tu.
juu ya matibabu. Masomo ya watoto kwa sababu ni mzuri au ni kwa sababu hawalipi au ni kwa sababu ni mepesi? Nini unafurahia kwa masomo ya watoto?
Bo, mimi nafurahia masomo ya watoto huku juu hawalipi.
Aha.
Kusema wanafundisha wafundishe kuzidia kwetu. Juu na kwetu kikuwa na pesa zako mtoto kimbeba ku privé kweli wanafundisha bien.
Okay.
Lakini sasa iko kila mtu ndiye atapata Ile pesa.
Ile pesa. Na hapa masomo yote iko sawa, iko ya leta, iko ya privé.
Sawa. Ndio.
Kwanza watu ya mingi nasikia wanapeleka watoto wao kwa masomo ya leta.
Ndio.
Ma privé ziko kidogo tu sana. Na kila mtu ukuwe tajiri ukuwe masikini Wanasoma pamoja.
Wanasoma pamoja.
Hiyo nayo ni mzuri. Na habana mavitu mtoto akuja na uniforme.
Hapana.
Watoto wanavaa nguo zao zile za kunyumba.
Ile wanajisikia unafaa tu usafi, basiende na uchafu.
Bora tu ikuwe safi. Aha. Sasa mambo ya chakula, kwa mfano chakula za hapa juu nasikiaga watu wakisikia watu wanaenda Ulaya wanashangaga, mnakulaga nini kule? Mnapataka ugali kule? Chakula za hapa ulizizoea au kuliendaje wakati ulifika hapa?
Bo, chakula za hapa mpaka hivi siazoea chakula wazungu sikulaki.
Au unakulaga nini sasa?
Nakula tu tuseme vile vile tu vya kwetu. Mina jitahidi mimi naenda Maalemanye. Mina ememe marge biko.
Yeah, samahani video yetu ilikatika kwa sababu ya shida kidogo za kiufundi, lakini tumerudi. Labda nikuulize hili swali kwa sababu wewe ni mama. Nilikuwa nafanya interview na wanaume wako wanapiga makelele, wanasema ya kwamba wanawake Ulaya hampendi sana kukaa kwenye manyumba, mnapenda kuishi maisha ya peke yenu. Ati kwa sababu mnapata pesa nyingi za watoto. Unaona kwamba kuna faida gani? Ni nini kinafanya sana sana wamama wakae peke yao? Ni kwa sababu ya babwana wabaya? Ni kwa sababu kumbuka, kuna yale ambao labda ulifika peke yako hapo, hiyo ni kesi nyingine. Kuna ule labda ulikuwa na mume akafariki, hiyo ni kesi nyingine. Lakini tuko tunazungumzia wale ambao wanakuwa wako hapa, wako na waume, na wengine unasikia tu hawamalizi muda, wameachana bila sababu ya msingi. Na mwisho nasikia yule imekuwa story, wanaanza kumpatia mabwana wote, au labda naye akitafuta bwana inabidi sasa arudie tena Afrika, akileta bwana kutoka Afrika, bwana akifika hapa anamgeuka, mabwana nao akitaka mabibi wanaenda Afrika, bibi akifika hapa anamgeuka. Nyuma ya kamera ulikuwa unaniambia kwamba hakuna mwanamke mwenye ako Afrika mwanakataga bwana wa Ulaya au bwana wa Afrika mwanakataga bibi wa Ulaya. Ni kwa nini hivi?
Bo, cha kwanza, swali la kwanza ili niulize, nimwambia jua nini hapo nakuta bunyumba sama habudumu. Unakuta kila mwanamke anataka naishi maisha yeye peke.
Ehe, kwa nini?
Bo, aki haiko kila mwanamke.
Sijasema kila, lakini sijasema kila, tukisema kila maana yake hakuna mwenye yako, lakini wengi.
Vitu viko tofauti. Sama utaweza ishi wewe peke juu uko mjane, wanako anafariki.
Aha. Hiyo ni kawaida hiyo, mtu hakuna mtu ameitaka.
Ndio. Na ingine utaweza achana na wanako kufatana kukosa kutokea kwa bwana. Labda bwana hakutaki. Wala kisema hakutaki hauna shwa, utabakia tu wewe peke. Sasa ya tatu ndio inasumbuanaka, unakuta mwanamke peke anajibomolea nyumba, anataka ishi maisha yeye peke. Na ili unakuta ndiko mingi sana kuzidia ule mwe bwana na katala lole mchana.
Kwa sababu kusema ukweli, bwana habana vitu mingi ya kufaidika ndani ya nchi hizi kwa kuachana mabibi, kwa sababu mwisho wa siku watu ambao wako na faida nyingi ni ninyi kina mama, kwa sababu wewe ukiachana na mume, serikali inakulipa, yule mume pia analazimika akulipe. Na wanaume wengine nasikia wanafanya mambo. Kuna mwingine nilisikia nafikiri kule Marekani aliua bibi yake kwa sababu ya hizi shida shida za nyumbani. Mwingine aliua bibi na watoto. Mwingine anachoma mpaka nini, kwa sababu mzigo unakuwa mkubwa sana.
Sasa eske pesa tu kama ni pesa peke yake inatosha? Na ulikuwa unaongea mambo ya upweke, sasa hawa watoto malezi yao, kama vile ulivyosema ni ujane, mume amekufa au labda amezuilika mahali kwa sababu ya reality za hii ulimwengu, hakuna unaweza kufanya. Lakini sasa ungewashauriaje wa mama wenzako?
Vamama wenzangu ndeza bashauria wadumu kubunyumba bwabo, basiachane na wanao juu ya hii pesa, kusema ati huko single mama wakupe pesa. Ndiyo pesa zinapatikana. Bazungu kiachana na wanako sama wanafurahiaka juu wanapatia pesa za mingi, unakuta ekonomia yako inapanda yule, lakini haina maana. Cha kwanza ukiishi we peke, kazarau inakupata,
Kazarau unamaanisha nini?
unazaraulika.
Ehe.
Namwe hange kuzarawaka na kukamataka koneno.
Ehe. Kila mtu anaanza kuona, unaanza itwa malaya.
Unaanza majina tofauti.
Ehe.
Ukiongea na wana wa mtu sama mko napanga tuseme vya maiko vya mzuri tu, saa zingine kuko kazi mnakutana ni yako vile tu gisi mimi na wewe tunaikala hapa, unakuta vinatoka vita kubwa, unabeba bwana watu jua nini ile yote ni juu hauna bwana.
Wanasema Ehe. Na nilisikia mama mwingine alikuwa na vita na bwana yake kwa sababu kuna mwanamke célibataire divorcé alihamia karibu na hiyo na kwao. Alafu bwana anaenda kumsaidia yule jirani. Bibi anaanza vita. Wewe ndio ulimtoa ndani ya nyumba ya bwana yake. Ndio maana nini nyumba ilitafuta kuvunjika. Ingine tatizo ni gani?
Ingine tatizo ni kubakia upweke.
Yeah.
Babwana wanatusaidiaka sana. Unakuta utaweza penda uingize hata kiti munyumba, hautaweza inyangula peke yako.
Peke yako. Asi, lakini unaweza tafuta hata habara moya pale hao.
Si wale ndio wakukudharau.
Ah, okay.
Atakusaidia lakini kumwisho basi atakusaidia kubure.
Hata okay.
Haiko kubure. Juu hauko mamake, hauko dadake.
Okay. Na wengine sikia hata bwana wengine wanakufuata tu juu anajua uko napata pesa ya watoto naye akule yako kidogo ama.
Ndio, anayuko na bule bumakuta wako.
Si hakufuati juu anakupenda, hakufuati, hakuna mapenzi.
Hapana, hakuna mapenzi hapa. Hakuna. Mbo saa zingine kuko wanapata mapenzi ndio wale washajaliwa na wako na bati yao.
Lakini nao ni wachache tu.
Bako ni wachache ndio. Ndio hivyo.
Okay, lakini ile kusaidiwa, na pia unaweza kuwa na watoto, utaongea na watoto, lakini kuna maneno ya kuongea na watoto na maneno ya kuongea na mwenzako, mwanaume, mume wako au mke wako. Sasa hiyo sasa nayo hauwezi kupata hata ile ya kuiba, labda ule wakuja siku siku mbili, si sawa na ule mnaishi na yeye.
Kukua na watoto unamaanisha nini? Tuseme sasa vile gisi mimi niko na watoto wangu, niko na mwingine bwana pembeni.
Hapana, niko nasema hivi juu tulikuwa nasema juu ya upweke. Nasema basi kama uko na upweke kwa sababu labda hauna mme, lakini si uko na watoto, ndio nikajijibia nikasema ni sawa, unaweza kuwa na watoto, kuna maneno ya kuongea na watoto, lakini kuna maneno ya kuongea na mwanaume au mtu mzima kama wewe.
Na kuko maneno ya kuongea na mwanaume ndio. Ndio juu mtoto mtaongea we ndio kwanza utamuongelesha kwa namtia nguvu mtoto.
Yeah.
Lakini kumbe na ukikuwa na wana na wana wako kichwa, si tuko mabega. Na huku mimi naona hitaji ule mwiko yulu yako akuongelesha kutulizisha fasi mwa ndio.
Na kumalezi pia, saa ingine baba anaongea kama mtoto hasikia anakimbilia kwa mama, na hao anaongea na mama, mama mtoto asikose kusikia anakimbilia, mnasaidiana.
Ndio. Sa anakimbilia kwa baba, mnasaidiana ndio.
Yeah, mnasaidiana. Okay. Sasa kibiashara katika nchi hii, nasikia watu wengine wanasema, nilikuwa naongea na watu wengine wako wanasema hii nchi ni nchi ya hatari, watu wanachekeaga watu, lakini unaangalia kiundani kabisa ni kama hawapendaji wageni sana. Sasa wewe upande wa kazi, biashara katika nchi hii, mtu akiwa mgeni ni rahisi kuanza biashara, kupata kazi, hali iko namna gani kwa upande wako?
Mbo, ukikuwa mgeni leo tiko vigumu kupata biashara, kupata kazi tiko vigumu. Saa zingine ile yote inalomba uwe kwa lugha na kuyua lugha bwana mpaka miaka 4 wala hata 3.
Mpaka miaka 4 ama 3.
Ndio.
Na hata ukiongea bado wanakuuliza uliza, wanajifanya kama hawasikii kile kenye uko unaongea.
Unaongea bana kurudisha mara ngapi yote.
Ule mwenye anakuja hapa kama mgeni, anatoka kule kwetu anakuja hapa Ulaya, shauri gani ambao unaweza kuwapatia?
Mwana kwa sa mgeni.
Mwenye angali nafika kutoka Afrika anakuja hapa Ulaya, unaweza kumpa shauri gani?
Ndeza mpa shauri ya kutulia kwanza, Ajifunze lugha na hiyo mwingine kwai.
Ehe. Ehe.
Juu akikurupuka mu mambo na ngali mgeni vitamchanganya.
Ah.
Ndiyo.
Wengi wanafikaga wanakurupuka mambo unafanya fanya mambo baadaye unakia kutana ya okay.
Ndiyo. Ndiyo vyote aha.
Anaweza sema maana kule Afrika ni kubaya kabisa. Ye mama ananiambia hivi na ni kwao. Unaweza kusemaje kwa wale watu ambao wanafika hapa wanasahau kabisa kama wametoka Afrika kabisa na wanaanza kuwavunja moyo, hawafanyi chochote nyumbani?
Mm.
Ushauri wako ni gani?
Mm.
Au wewe ukiwa hapa ushafika na wewe unaona watu hapa wananunua nunua manyumba makubwa makubwa, wanatembeza magari makubwa makubwa, stori za kule Afrika wasawane nazo.
Mm. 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 Ndiyo.
Wewe unaweza kuwashaurije watu ambao wanafanya kitu kama na kile?
Mboselo mie siwezi ambia watoto wangu mbo Afrika ni pabaya.
Ah.
Kwanza nikiwaonesha gisi ni pabaya habatapenda nchi yao.
Mhm.
Ilifo niwaoneshe gisi Afrika ni kwa mzuri, hata tuko hapa ni mambo ya vita tu, ikiisha tutarudia.
Mhm. Ehe. Mhm.
Unawaonesha hata tuko hapa tuko na kwetu kwetu tulitokea.
Mhm. Mhm.
Usiende onesha mtoto kwao ni kwa mubaba si. Hata umuoneshe ni kwa mubaba au baba papende hapa hapa haiko kwetu tu ni kwa watu.
Mhm.
Hakuna siku tutakuwa wazungu.
Mhm.
Vya vile.
Mhm.
Siwezi penda mtoto wangu akatale nchi yao. Aende jitia mumbu kurudia kwa Afrika ni genemo, hapana.
Na basi kwa wale ambao wanafika hapa wanasema maisha ndio yote haya, tuishi maisha mazuri hapa, huko kukae, hawafanyi chochote kule nyumbani.
Mm. Mm.
Wanaacha maisha yale yale, maybe akifanya kitu labda ni kutumia familia yake yenye iko pale ka kitu kadogo, lakini yeye mwenyewe kama mtu hawekezi kitu chochote pale juu ya watoto yake.
Mm.
Juu shiwe tumetoka Afrika jana, labda tungali tunakumbuka ile mateso ya kule.
Mm. Mm.
Meaba watoto wenye wako wanazaliwa hapa wanakomala, wanaona ile racism yenye iko na watoto wengine, banatamani bangerudia kwabo.
Mm. Mm.
Mekwabo nako batarudilia wapi juu wewe mzazi au kufanya kitu kule nyumbani?
Mm.
Maoni.
Maoni yangu pale mbo kwanza siwezi sema mbo kubakia hapa wewe unatia maakili zako zote hapa mwa wazungu natia manyumba yake pesa sio unatumikia zinabakilia hapa kwangu mie selo mie hapana. Hapa nilikuya niko mgeni.
Yeah, ati kwanza huwezi kuambia watoto hapa ni nyumbani, wamefika, story imeishia hapo. Kwa nini huwezi kuwaambia hivyo?
Hapana, siwezi kuonyesha gisi hapa ndio bashafakia tu make ndio bashabakia hapana. Ilifo nionyesha tu gisi kwetu tulitokea ni pazuri, vita ikiisha tutaweza rudia.
Mhm. Mhm. Aha.
Mm.
Na sasa kama wewe kwa upande wako, hata kama hii ni media na hatutaki tu expose vitu nyingi tu, lakini kwa hivyo ungewashauria wazazi wenye wako na watoto wachanga hapa wajichukueje kando ya kuongea na watoto, kwa sababu kuwaongelesha ni kitu kimoja, lakini sasa kuwatayarisha hapa mahali ambapo kesho wakitamani kurudi nyumbani, wewe hata kama umejizekea umerudi nyumbani au umerudi kwa Mungu, unaandaa namna gani huko kwao kwenye unawaambia
Mm. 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 Mimi naandaa aye kule kwangu.
ehe, huko kule nyumbani kule, unawafanyia nini au unaweza kuwashauria wazazi, sizungumze wewe kama Furaha, lakini nazungumza wazazi wanapaswa kufanya nini ili watoto wakikomaa wakirudi kule nyumbani.
Mm. Mm.
Maanake kuna kitu labda niseme tu kinagaubaga, kuna wale wenzetu wa Afrika, na hii nadhani kwamba Afrika hatuizungumzii sana na hatukufundishwa kwa masomo.
Mm. Mm.
Ile miaka ya zamani kuna wazungu waliokuja kwetu, walinunua, walichukua watu walikuwa wanauzisha kama ng'ombe, kama kuku, kama bata, wakawapeleka kule Marekani.
Mm.
Njoo wale Wanwara Amerika tunasikiaga.
Mm. Mm.
Wazazi wao walinunuliwa, waliuzishwa, wakafika kule wakanyang'anywa majina, wakanyang'anywa lugha.
Mm.
Unajua tu ulitokaga Afrika lakini haujui kama ni Rwanda, kama ni Burundi, kama ni Kongo, haujui.
Wapi? Mm.
Unajua ukisema unaitwa Furaha, jina lako lingine ulisema nani?
Kiberinka.
Kiberinka. Mtu akutoka Afrika mara moja, hiyo jina inakaa kama ni ya Central Africa, kama sio Makongo ni Maburundi, Marwanda, Matanzania, unajua.
Mm. Ya vile ndio.
Lakini mimi nikisema naitwa Jackson Elijah, hata ukisema Furaha wanasikia tayari ni Kiswahili hiyo, huyo ni Mwafrika, unajua.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hawa lugha walishapoteza, jina zao hawana, kwenye walitoka hawajui.
Mm.
Wengine wanataka warudie kwa Afrika leo, lakini hawajui warudie Afrika wapi.
Mm. Wapi?
Hawana kitu, hawana chochote ambacho kinawakumbusha. Juu wewe ulitoka Afrika jana, lakini si ajabu kwamba wewe ukiondoka leo hawa watoto waolewe hapa na wengine waoe, wazae watoto, watoto wajukuu wako hawatafahamu kwenye walitoka ikiwa wewe mzazi haukufanya chochote. Ndio niko nauliza sasa, kando ya kuwaongelesha hawa watoto ya kwamba hapa tulikuja kutembea, wazazi wanapaswa kufanya nini ili kwamba ile connection ya watoto wetu na kule kwenye wametoka ibaki?
Wazazi wanapaswa fanya nini?
Ehe.
Cha kwanza ni kuongea kwanza lugha ya kwetu.
Ah, nyumbani, kitu ya kwanza kuhakikisha mtoto wanaongeleshwa lugha ya nyumbani.
Ndio. Niko ya kwao, ndio.
Ehe.
Kama ataongea lugha hapa ndiyo ataiongea, lakini sasa nyumba ya kwao, lugha ya kwao isitoke mwakili, njo baongee.
Lugha ya hapa wakienda kwa masomo wataisikia, wakienda makanisa wataisikia, wakiwa kwa duka wataisikia.
Ndio.
Sasa ile lugha ya kwao wazungumziwe nyumbani.
Wazungumuzie.
Ehe, cha pili.
Na cha pili, mtoto anapendaka ayue mulitoka wapi.
Aha.
Ilifu mwambie ukweli, mwambie tulitokea hapa na muoneshe gisi kwabo ni pazuri, umupendeshe kwanza nchi yake.
Aha. Mhm. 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 Aha. Na ikiwezekana pia wengine nasikia wanasema pia mara moja moja unaweza safiri na wao, unawapeleka unawaambia kwetu njo huku.
Ndio. Kwetu ndio.
Kama ni nchi ambayo haukatazwi kutembea ndani, unaweza tembea ndani. Kama ni nchi unakatazwa kutembea ndani kwa sababu labda wewe ni mkimbizi, unaweza kutembea nao hata kwa nchi jirani.
Ndio.
Wakaona tujua Afrika ni karibia yote sawa, watoto wawe na ile picha na ile hamu, kwa sababu tunasikia kwamba kwa masomo wanawafundisha vile Afrika ni masikini, unatembea kwa hizi magenbru zao, hizi maduka zao za manguo zilishavaliwa za mitumba, vile tunasema kwa tunaona mafoto yenye wanaweka pale, ehe, ni ya Waafrika.
Ndio. Ndio Afrika.
Kwa masomo wanawaambia Waafrika wako hawana chakula, hawana manyumba wanalalaga ndani, hawanaga hata macho, wanalala makamasi wanachukua wale watoto wa Afrika sijui wa mwaka gani ndio wanaonyesha hizo picha ili kutoa ile picha ndani ya vichwa ya watoto. Sasa mtu anafanyaje?
We mama mzazi ala baba mzazi, ilifu waongeleshe ni kukamata muda kwanza ya kuongelesha watoto.
Mm. Mm. Mhm.
Wanaonyesha gisi leo lote ni bongo.
Mhm.
Afrika kuko bien, Afrika kuko kila chochote, kuko maisha mazuri, iko tu pale ni vita.
Mm. Mm.
Vita ikiisha tutarudia kwetu, na vita kama inaisha na Afrika ni kwa mzuri kwanza hata kuliko hapa. Haina mzuri mupendeshe nchi ya watu na ya maana kwanza pende nchi yake.
Tunamalizia hii story ya watoto na kuzungumza na kuuliza swali ambalo nasikia wazazi wengi wanasema kwamba pamoja na vitu ya mzuri yote mnazungumza juu ya Ulaya, inasemekana ya kwamba kule kwetu Afrika watoto wanaogopa wazazi, lakini hapa Ulaya wazazi wanaogopa watoto. Wewe nao umepata hiyo changamoto au labda watoto wako ni wakubwa hawajakupatia tabu hiyo?
Hapana, marge ndio bashakomala me akina mi waliwahi kwa wadogo, niwaleta hapa bako wadogo sana.
Mm. Mm, mm.
Akimi siawahi ogopa watoto.
Eh.
Na ile kubapiga mina bapigaka. Ndio. Mina bapigaka, mtoto ilifu mupigo muoneshe ulifaa makosa.
Ehe. Haogopagi watakuitia serikali?
Ina si mtoto sasa gisi ulimulea.
Ehe.
Ka ulimulea tu vile vya bulea vya bujinga ndako atakuitia askari.
Aha. Aha. Niambie, siri yako ni gani? Hata kama sitaki siri yako ni gani kwamba unaweza ukawanyota kidogo, tuseme tunawanyota kidogo na hawatakasirika, hawataenda sema tutakuitia polisi. Na nimekutana watoto wako mabinti tu wazuri, mko karibia kimo moja, lakini wanaheshima, wanakuheshimu mama yao. Siri yako ni gani kusema ukweli?
Ndio siri ni kuongelesha mtoto kwanza, unamfaa rafiki yako wa karibu.
Ah, unamfanya rafiki.
Hapana rafiki wa karibu sana.
Aha. Unawaongelesha kila kitu.
Kila chochote mnaongea.
Ah, kwa hivyo usijifanye makali sana.
Hapana.
Aha.
Sasa pale mtoto ukimfaa rafiki sana na akifaa makosa ukimupiga hataona kama unamchukia.
Mhm. Atajua kama ni rafiki yangu ananirekebisha.
Ndiyo.
Mm.
Atavichukulia tu kwa atalia, akikumusha tayua nilifaa makosa.
Mm. Ya, na nasikia wazazi wengi ni kama pia hawana hiyo hali ya kukuwa marafiki na watoto wao, lakini pia kuna vile unaweza kuwa rafiki wa mtoto mpaka akakuzoea sana. Sasa mpaka hata unapomwambia kitu anakataa kukuelewa. Wewe Una balance hii kitu namna gani kwamba uko rafiki ya mtoto lakini hakuzoei, na kwamba pia hata kama unamzibula haendi tena mbali na wewe. Hii kitu huwa unai balance namna gani?
Bo, cha kwanza ni kuonesha mtoto upendo. Cha pili unamuonesha, unampa akili ya maisha. Hautampa akili ya kumasomo, hapana, juu ya kumasomo ni vyavo. Unamuonesha watu wanapashwa ishi hivi. Anakomala na ile akili gisi mtoto anapashwa heshimia mzazi. Na kwanza kama na uko na mamako, ilifaa angalia gisi unachukulia mamako, Mzazi yako.
Mzazi yako. Exactly.
Unampa example kugisi wewe unachukulia bandugu yako. Na mtoto naye atakuheshimia.
Ah, okay. I see. Vile wewe mwenyewe unaishi, kwa hivyo mtoto anajifunza kwa yale anaona tunafanya kuliko sana sana ile ambayo tunamwambia.
Ndiyo.
Sasa neno lako la mwisho dadangu Furaha lingekuwa gani kwa sisi wageni ambao tunaishi hizi nchi za ugeni ambao tuko ndani? Mfano kama nchi ya Denmark, nasikia ni ngumu sana watu kupata makaratasi. Sijui kama unajua wale wenzetu ambao wanaenda nchi kama vile Mamarekani, Makanada, Maaustralia, hata nchi zingine hapa Ulaya kama Ufaransa, Mabelgiki, unaendaga tu miaka 3, miaka 4, hata ma Scandinavia kama ma Norvege, ma Sweden, ma Finland, miaka fulani hivi 4, 5 unapata makaratasi, lakini hapa makaratasi ziko ngumu.
Unapata. Ndio.
Unajichukulia chukuliaje na hili jambo na unawasaidiaje watoto?
Bo, njo réalité ile hapa hakuna makaratasi. Bo, kisha yo agisi kwanza hakuna makaratasi, njo ikumbi habataki bageni.
Habatutaki hapa.
Habatutaki.
Ehe.
Tunaishiishi tu aki habatutaki. Sasa weye kama uko na akili na uishi tu sa mgeni. Ile yako kidogo unapata, faa nayo kazi kwenu.
Unakula kidogo, unafanya kazi nyumbani.
Kazi kwenu.
Ah, okay.
Juu siku moya utawahi penda hata urudie kwenu.
Sasa aha.
Saa zingine viti taisha.
Lakini si afadhali unanunua nyumba hapa, nyumba yako unakaa na wewe.
Bo sikatale kuko bateza uza manyumba hapa, sikatale. Kisha wewe ukishaona gisa bapane makaratasi,
Hiyo nyumba utaifanyia nini?
utaifanyia nini? Ukishaona make kukuima makaratasi na hawakutaki tu.
Njoo kama kufukuza.
Njo njo vile.
Yeah.
Sasa nikuonesha watoto hapa musome sana, mutie akili sana, akili kwetu si hapa.
Sasa ukifanya mavitu kule nyumbani na uko hapa, si bandugu nao watakukula hizo mavitu?
Ndio, lakini il faut ushuke.
Unakuwa na shuka.
Unakuna shuka.
Aha.
Usifae tu ngo unatuma tu pesa bakuzia, hapana. Cha kwanza kama unataka uze kumwanzo, tuseme ile parcelle wala chochote, ile inabidi we peke migulu yako, macho yako uende pale.
Uende. Uone.
Uone njoo hii na majina zangu hizi na kila chochote mimi namaliza.
Njoo hii nafasi, njoo hii nini?
Sasa
We uko na mayele.
kama ni ile kujenga wala kufanya chochote, ndio koteza angalia sasa mtu wako wa confiance mwatakuwa nakusaidia.
Aha. Matakuwa nakusaidia.
Aki kumwanzo ilifo ushuke uyue makaratasi zangu hizi na majina zangu njo ziko hapa. Ndio.
Na hata hiyo vya ujenzi, kuna kitu ambayo tunawashauria wale watu ambao wanafanya kazi zile za ujenzi, ile wakati ambapo unashuka namna hiyo, tunawaambia watu pia ni vizuri unaidentify pale karibu na kwako, pale kwa unataka jenga, unaangalia mtu mwenyewe ako na quincaillerie, mtu mwanauza vitu vya ujenzi, mwanauza sima, mwanauza mchanga, mwanauza nini, unaona? Kwa sababu hapo ndio kwenye watu wanapotezeaga pesa. Unatumika na ndugu yako, ukimtumia pesa ajenge, ako najenga yake nyumba na yako. Ukimtumia mchanga ananunua nani kamio moja yako na zake mbili. Kitambo wewe maliza yako nyumba, amesha maliza zake mbili, na hapo kuna bahati. Unaona? Na sisemi kama ni wote, lakini wengi wanafanya hivyo.
Wanafaa vile.
Sasa ile ambayo inasaidia mara nyingi inakuwa kwamba kama uko na mtu mwanauzisha vitu direct, ule mtu unakuwa unaongea na ule mwenye duka, nipatilie watu wangu hapa simiti kiasi fulani, nipatilie wao mchanga kiasi fulani. Sasa unamlipa yeye direct, na wewe mfanya kazi yako na unamlipa mshahara yake na watu wake, hata kama bado watakula, lakini hawatakula sana juu materiali wanakulaga pesa sana.
Banakula pesa sana ndio unafanya vile, wala unatia nyumba yako kule mwe wanamuita njo nani? Njo banani aba banajenga njo banani?
Oh, ba architecte hao ba wanaitaga nini? Hao ba engineer fulani.
Ba engineer. Engineer unampatia tu nyumba ni kilako na juu pale deja
Unaambia hii nyumba yangu nataka unijengee
Si parcelle wanakupatiaka njo wewe unauza parcelle, tuseme ni fasi fulani. Sasa kule kumeri njo watakwambia tunataka nyumba fulani njo ipande hapa, si ndio?
Ah, okay.
Bo watakupa cadastre, nyumba tunataka ni. Sasa ule engineer ukimtia pale hautamulipa pesa, yo utamulipa pesa kumwisho aisha kumalizia.
Ah. Yo unamwambia nyumba njoo hii na mnasikilizana bei. Ili kujengea hii nyumba yako ni kiasi fulani.
Ndio. Ni kiasi fulani.
Kama uko na hiyo pesa tu unaweza kuya kumlipa baadaye, au unaweza kumwambia "Eh bwana, uniwekee kwanza msingi, franga ya msingi hii.
Ndio.
Upandishe mpaka kulento, franga njoo hii. Uniwekee toiture njoo hii. Finissage njoo unafanya hiyo kazi mara nne na mnamalizana naye, akimaliza na kupatia kifungo yako. Hiyo ni akili.
Ndio.
So wale ambao mnapiga makelele hamtaki kuinvestire, mnaogopa watu wa nani, na kuna wengine wetu hapa ambao tuko huku Ulaya, lakini pia tunafanya makazi pale. Ukiwa unamjua pia ndugu yako ambaye mnaishi naye huku, lakini anafanya kazi kule Afrika, pia anaweza kusaidia kufanya kazi hiyo. Wengine wanasema tulishafika Ulaya, tumemalizia pale. Ni sawa, ni maamuzi yako, tunayaheshimu pia, lakini usisahau ya kwamba watoto watahitaji siku moja kurudi nyumbani, na wakirudi wamezoea maisha fulani hapa. Nchi zingine kama vile amesema wako na ile standard yenye wameweka, na unakutana zile standard wameweka haziko tofauti na za hapa. Ukijengewa ile nyumba, mtoto akitoka hapa arudie kule, anapata iko tu sawasawa na yenye alikuwa anaishi ndani hapa, na hata hangaika, maisha yake itakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Akiamua aende aishi kule, ataishi saa vile alikuwa anaishi hapa.
Ndio.
Na tena tofauti ya kuishi kule na hapa ni kwamba kule hakuna kitu kinamkumbusha kwamba we ni mgeni.
Ndio.
Bote akitembea kule kama ni msichana, wasichana wote wanamfanana, wanaume wote wanamfanana. Me hapa akienda masomo anajifanana peke yake.
Ndio. Ndio.
Akienda mkazi, hata kama kuna qualification hawamlipi sasa vile anapaswa kulipwa. So tuwapatie watoto nafasi ya kudhani. Ah, nimefurahi sana dada yangu, nimefurahi sana kusikia kumbe uko na mawazo ya kuona mbali sana namna hiyo. Aha. Sasa neno la mwisho ambalo ungeongea kwa wale ambao Waafrika wako kule ambao wanatamani kuja Ulaya au watu wa Ulaya ambao wako hapa ambao wangetamani kufanya kazi nyumbani au chochote tu kile ambacho ungetaka kuambia ndugu zetu ambao ni wasema Kiswahili wa Afrika kwa ujumla, yako ya kumalizia ni gani?
Sasa watu wako Afrika wanatamani kuya Bulaya, bonde nasema hayakuwa mubaya, lakini ukikuwa na ekonomia yako ya mzuri kwako bien, uko na manyumba zako, uko na magari zako, haina maana kukuya Bulaya.
Mm. Mm-hmm. Rudilia hiyo, rudilia hiyo, rudilia hiyo, kama uko na ekonomia yako ya mzuri.
Ndio ya mzuri.
Juu nasikiaga watu wanauzisha manyumba ati anakuja Ulaya.
Bujinga si wote tulipitia vile.
Eh, eh,
Sasa wewe uko na nyumba yako Afrika, unaishi hapo tu maisha kako, usishinde uko nasumbukia Bulaya, bakia tu pale.
Uko na kagari kako, unasomesha watoto yako vizuri. Eh, eh. Jushu watu tuko tunafikiria vile ya kurudia kule.
Ndio.
Eh.
Sasa we mtu kwa hapa Bulaya unatamani urudie Afrika, hayakuwa mubaya.
Mm. Mm.
Aki sasa huyu utarudilia wapi?
Umejipangaje? Juu hapo pia watu na wanasema, "Eh, hapa maisha inanishinda."
Ulijipanga
Narudi, unarudi nyumbani hauna chochote, hujafanya anything.
Ni kwenda severeka tu kule.
Yeah, kusevereka huko. Kiswahili chako kizuri. Aha. Ni kwenda kuhangaika huko.
Ilfo ujichunge kwanza, ufe kazi wako mzuri, kama ni ile nyumba utajenga, kama ni ile kurudia ndio urudia, lakini unawe mimi narudilia fasi fulani.
Mm. Fasi fulani. Na hata nyumba yenyewe hautaikula, umejiwekea labda kakazi fulani kwa unajua nitakuwa napikia kwangu na kakazi nitakuwa nafanya kuniletea chakula kwa nyumba yaka, na usirudie tu kama bumbafu.
Hapana. Ndio. Hapana, na kurudia na ndio nasema kwa mzuri, kama tuseme sibe tulibatikaka tuko na watoto, Mungu asifali tupa watoto.
Yeah. Mm.
Unaona watu mingi hapa Ulaya wanapenda waende pumzikia Afrika.
Mm-hmm.
Sasa kwanza ndio nasema ni vya haya mtoto ashuke mbomile nda pumzikia kwetu Afrika, akose kwa kupumzikia ende kumahotele.
Mm. Imagine. Eh?
Mahotele kweli kwao aende kumahotele ende panga panga.
Na hapo ndio nilitaka kuuliza kitu. Ehe. Umesema hata kitu ingine ya maana sana. Sasa wewe uko hapa Ulaya, kama hujamaliza ile neno yako ya mwisho, umejenga sasa ile nyumba yako mzuri, iko cadastre, iko nini kule Ulaya, kule Afrika, si ni frango unapoteza
Haupotezi.
kivipi? Inakusaidiaje hiyo nyumba na huko Ulaya?
Sinjo niko nakwambia wewe kutoka hapa tu kushuka Afrika unaenda kwa mahotele kule.
Eh.
Kwangu mie ni haya.
Eh. Na kumbe ile nyumba yako yenye ulijenga Unaweza kufikia ndani peke yako, unaweza kuipangisha watu wengine, inakutengenezea pesa ukiwa Ulaya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yes, inatengeneza pesa mzuri sana.
Ah, okay.
Juu unaona watu kutoka Bulaya bakishuka Afrika bana, ndiyo wanakulipa wewe uko hapa, zinakuingizia tena.
Wanakuwa napitia kama maison de passage. Ah, uko na akili. Ah, inakuingizia pesa.
Na uko tu hapa
Na ukienda kule Afrika, kama kuna mtu ako mgonjwa anahitaji usaidizi, ile pesa ya kule hawatahitaji tena ile pesa ya unang'ang'ana nayo kupata chakula hapa.
unamsaidia tu kupitia kuile nyumba. Ndiyo.
Njoo na
Hapana, ile pesa inakufa tena vingine tena kule kule.
ah, okay. Na inaweza kujenga hata ingine kule, kwa sababu uko napata pesa na hauzitumii, zinaweza maliza mwaka wa miaka 2 kusaidia unanunua nafasi kengine.
Pembeni tena ndi nakwambia nyumba moya ina nyamba ingine.
Nyumba moya inakunia nyumba ingine.
Ndiyo.
Hiyo ni Furaha anasema, sio mimi nilisema. Lakini okay. Njonge waambia hivyo, kama unaishi maisha yako mazuri ya Afrika, usitake kuja huku. Labda kama unatafuta njia ya kuleta watoto wako wakuje wasome ni sawa, lakini ile mambo changamoto dada alikuambia, changamoto za lugha, changamoto za hali ya mazingira iko tofauti na kule kwetu, upweke huku uko tofauti na kule kwetu. Ni nafasi ambapo kuna umri fulani ukija huku unaona kama umepoteza maisha yako tu bure.
Ile na ushaiona.
Huko frangu unaupata tu, lakini hazina ladha. Juu ile utu, ile warmth, ile watu wanakuja nyumbani, ile nini hakuna.
Ndiyo. Haupate.
Unakaa kama ni unajimaliza tu, ni nyumbani, sokoni, hakuna rafiki wa kutembelea, hakuna chochote.
Ndiyo. Hapana.
Ah, Furaha, nimefurahi sana. Sijajua kama uko na akili mingi sana namna hii na uko na mipango mingi ya maisha namna hiyo.
Hamna, ni kujitahidi tu.
Nafurahi sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante. Ndiyo.
Mungu akubariki.
Na wewe pia.
Asante.